Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 17, kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Walawi sura ile 23 mstari wa kwanza, wa 4 hadi 11, wa 15 hadi 16 na ule wa 27. Vile vile mstari ule wa 34b hadi ule wa 37. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 54 hadi ule wa 58. Baada ya kusoma masomo haya, mpendwa, nikualike tusafiri wote katika tafakari hii yetu ya leo, hasa katika neno hili. Huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Wapendwa katika Kristo, tatizo kubwa walilokuwa nalo Wayahudi na hata sisi pia katika changamoto ya imani yetu, tumeubeba zaidi ubinadamu wetu na kufanya miwani ya kutazama umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tufanyapo tendo hili, hatuwezi kuepuka utata katika Kristo, nasi tutabaki katika hatua hii ya chini kabisa na kujiuliza kama Wayahudi, huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguye si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 55. Ni kweli kwamba hatuwezi kuepuka ubinadamu wetu ambao ndicho tulicho kwa sifa na utukufu wa Mungu, ila yatupasa kuushinda ubinadamu wetu siku kwa siku kadri tunavyokuwa kiimani. Ni ukweli pia usiotia shaka kwamba tusipoushinda ubinadamu wetu, lazima tutachukizwa na yale ayatendayo Kristo ndani na katika mazingira yetu. Wayahudi wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumba yake mwenyewe. Injili Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 57. Ndugu yangu, yaliyomkuta Yesu hata katika safari hii ya ukamilifu na umilele wa wokovu wetu hutupata pia sisi pale tunapofuata nyayo zake Kristo kwa uaminifu na ukamilifu. Kwetu nasi kama wafuasi wake, yaani Wakristo wenye kuishi ahadi zao za ubatizo, tutabaki kuwa ishara ya utata na changamoto katika imani ndani na katika Kristo. Ndugu yangu, ukweli ni kwamba ukifanya mema utasemwa vibaya na ukifanya vibaya utasemwa pia. Lakini swali ni hili: je, uache kutenda mema? Endelea kufanya mema na kuyatenda mema hayo si kwa kutazamwa na watu. Tunafanya mema kwa sababu wema ni uhalisi wa Mungu mwenyewe, na kutenda jema ni kutenda linalompendeza Mungu, lipendwe au likataliwe machoni mwa Mungu, alipotezi uhalali wake. Jambo la muhimu ni kufahamu Mungu anataka nini katika maisha yako. Ni kufahamu mapenzi ya Mungu kwa kila ufanyacho. Mungu awe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Hivi ndivyo Mungu apendavyo, na ndivyo walivyofanya Wayahudi baada ya kupata ufunuo huo, yaani sikukuu ya Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Walawi ile sura 23 mstari wa 4. Ni jambo la furaha sana kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yako na vipaumbele kulingana na mpango huo. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa wale waliokuwa na hofu ya Mungu, yaani siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote, ya utumishi. Walawi ile sura 23 mstari wa 7. Hapa ilimaanisha kila kitu kimuhusucho Mungu kilipewa stahiki yake, hii ikiwa ni pamoja na kumtolea Mungu sadaka kama tendo la shukrani. Hivyo mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku saba. Siku ya saba ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Walawi ile sura ya 23 mstari wa 8. Swali ni hili: je, hili unalitimiza, yaani kutimiza matakwa ya Mungu bila kuathiri shughuli zako za kila siku? Kulijibu swali hili wala usiende mbali. Jambo la kufanya, itazame ratiba yako ya kila siku au mzunguko wa shughuli zako za kila siku. Anza hapo ulipo. Kinachochukua muda wako mwingi katika maisha yako ndicho kisemacho hatima ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumba yake mwenyewe. Injili Mathayo ile sura 13 mstari wa 57. Tuombe. E Yesu, nikumbushe wajibu wangu wa kila siku bila kusahau misingi ya imani yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, niwatakie Jumaa njema, lakini la msingi mshirikishe mwenzako habari njema, like, subscribe ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari hii. Lakini zaidi tusichoke kumega mkate pamoja. Na kesho ni kumbukumbu ya Mtakatifu John Maria Vianney ambaye ni mlezi wa mapadri wote, na yeye alisema neno hili kwamba umuhimu wa padri: ukiacha eneo kwa miaka 20 bila padri, watu wataacha kumwabudu Mungu na badala yake wataanza kuabudu wanyama. Kwa hiyo tuwapende mapadri wetu, tuwasaidie katika mahangaiko yao, na mara zote tuangalie afya zao pia. Asante.